Naam, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha Bible Challenge ambacho kinapatikana hapa hapa St. Matthew TV kila Ijumaa saa 10:30 jioni. Swali letu la wiki hii linasema kwamba kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia? Kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia? Twende tukajumuike kwa waumini wa Mtakatifu Mathayo Majohe tukasikie majibu yao na maoni yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na dada hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Oliver Michael, natokea Dar es Salaam, mtaa wa Mtakatifu Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje?
Ibada ya leo nimeiona nzuri sana, imenifurahisha sana na nimejifunza vizuri sana.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia? 10. Kabisa? Unaweza kunitajia hata kimoja hivi watu wajue? Samueli.
Uh-oh.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, nzuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Alvin Piwa.
Unaitwa Aven Pila.
Alvin Piwa.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje?
Njema kabisa, tena nzuri, imependeza, imefana.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia?
Vitabu vya Torati vipo vitano.
Vipo?
Vitano.
Unaweza kunitajia kipi na kipi?
Kuna Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati.
Amina, amina. Unaweza kutoa salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki siku ya leo?
Watu watatu, wa kwanza natoa salamu kwa Aroni John Mwimbe. Wapo wa kwanza, wa pili kwa Emmanuel Mpenzia, watatu natoa kwa kwangu mwenyewe.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema. Asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Faraja, natokea Mtakatifu Mathayo.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri.
Amina, amina. Katika swali letu la wiki hii la Bible Challenge, swali letu linasema ni kwamba kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia?
Vitabu vya Torati ni vitano.
Unaweza kututajia labda kipi na kipi?
Uh-oh.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mama hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kutokea kwa hapa hapa au mkoa aliozaliwa.
Amina, amina. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Dorothea Samuel Sebazua.
Amina, unatokea wapi?
Hapa Majohe ndio tunapotokea.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Baada leo ni fresh tu, japokuwa kuna mawingu wingu ya mvua, lakini tunashukuru Mungu imesha salama vizuri tu bila tabu.
Amina, amina. Unawashauri nini kwa ambao hawajafika au hawajapata nafasi ya kujumuika nasi katika ibada hii?
Mimi nashauri wajitahidi, pengine watu wana vizuizi vyao, huwezi kumuelewa binadamu, au sio? Unavyoamka uelewi, lakini wajitahidi tu. Siku ya Jumapili ni siku ya ibada kanisani, tukutanike, au sio? Tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu, au sio?
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kwamba taja vitabu vitano vya Torati ambavyo unavifahamu wewe.
Mimi.
Amina. Naam, tumerudi tena. Nadhani umesikia maoni na majibu ya waumini wa Mtakatifu Mathayo Majohe. Majibu ni mengi, kuna wengine wamepata, kuna wengine wamekosa katika swali letu ambalo linasema kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia? Kuna vitabu vingapi vya Torati katika Biblia? Vitabu vya Torati katika Biblia vipo vitano. Naomba unitajie hapo mpenzi mtazamaji hivyo vitabu vitano ni kipi na kipi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.